أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana tena ikiwa leo ni siku ya 17 katika darasa yetu, na tukianza pale tuliposimamia jana katika kujibu suala linalouliza kwa nini tuhitaji kufikiri. Ipo haja ya sisi kufikiri? Na kama haja ipo, haja hii chanzo chake ni kipi? Na ndiyo tukazungumzia jana, ili tuweze kulifahamu jibu la suala hili ni lazima tufuate hatua kadhaa zilizojengwa kwenye muadala iliyoitwa annasi au thaluthu nasiji albashari, kwamba huu muundo wa mwanadamu kama wanavyosema wataalamu umetengenezwa na ziungo zitatu, ikiwa ziungo zenyewe ni aljasadu waruhu walaqlu, na kila kiungo katika ziungo hizi zitatu kina mahitaji yake na ni lazima yashibishwe ndipo uweze kuwa mwanadamu anayeweza kukamilika na kuwepo na kubaki na kuendelea. Tukaeleza kiungo cha kwanza ni mwili, ni aljismu au ni aljasad, ambao upande hunu una mahitaji yake mengi, lakini tuliyafupisha yale ya muhimu ni mahitaji ya albatnu walfarju, ni mahitaji ya tumbo na ya tupu, ambao yana msukumo wa zitu zinazoitwa ghariza, zinaomsukuma mwanadamu kuhitaji na kwenda kutafuta jinsi ya kushibisha mahitaji haya. Na tukatoa kwamba suluhisho la Uislamu halikuja kuupuuza upande huu, bali Mwenyezi Mungu aya kadha wa kadha katika Qur'ani ametuambia kulu washrabu, kulani na munwe. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuambia amewahalalishia zitu zizuri. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu ametuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulani zizuri. Lakini tukanena katika kuitika mwito wa tumbo wa kula na kunwa, ni muhimu sana tuzingatie ziungo ziwili au sharti mbili. Kwanza, tunachokila kiwe ni cha halali, si cha haramu. Pili, sio tu kiwe kinacholiwa ni cha halali, Iwe amal, ndia iliyotumika kukipatia pia kile chakula iwe ni ndia ya halali, ndio mwili ujengeke katika mtazamo mzuri wa Kiislamu. Vile vile upande wa alfarji wa tupu tukasema kwamba Uislamu haukulalia upande huu, ulikuja ukatuonesha sisi umuhimu wa kuitika mahitaji haya kupitia ndoa, na sio tu kwa min ajili ya starehe za mtu kibinafsi, bali ni kwa ajili ya kubaki mwanadamu. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, tanakahu tanasalu, oanani mupate kuzaana ili ubinadamu upate kuendelea. Hunu ulikuwa ni upande wa mwili tulizungumzia jana, tukaanza upande wa kiruhu. Lakini kabla sijaenda kukamilisha upande wa kiruhu leo nikamilishe inshallah na upande wa tatu, tufunge hii mada. Wengi walikuwa wakiniuliza, wako waliotutumia kutaka kujua kwamba tumetumia sana hili neno ghariza. Ni nini maana ya ghariza? Na wengine wamejaribu kwenda kulitafuta katika makamusi kuangalia Kiingereza chake, lakini mimi nataka kulizungumzia kidogo leo kwa sababu ni neno muhimu hili na limetumika sana. Hata tulipokuwa twatoa taarifi ya akili, kama makumbuka, nilinena kwamba kuna mrengo wa wanazuoni waamini kwamba al-aqlu ghariza, na pia nikanukuu baadhi ya hadithi katika maneno anayopokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam katika Nahjul Balagha, nikawanukulia takriban hadithi tatu nne zote za isifu akili kuwa ni ghariza. Nini wanakusudia wakisema ghariza? Kwa wale ambao waweza kusoma zitabu za Kiarabu, ningependa kuwaomba hata wakigoogle watakipata hichi kitabu, watapata soft copy yake PDF. Kuna kitabu kimeandikwa na mwanachuoni maarufu katika karni yetu hii, mwanachuoni ambaye amebobea katika nyanja hizi za kielimu tofauti mbalimbali, naye ni Ayatullah Ash-Shahid Murtadha Mutahhari. Ana kijitabu si kikubwa akiita Al-Fitra. Kitabu chake si kikubwa sana, akiita Al-Fitra Kiarabu, fa te re na te marbuta, fitra, ile fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Wale wanaoweza kwenda kukisoma hichi kitabu watafaidika zaidi kuliko mimi nitakavyokukieleza kwa ufupi. Huyu katika kulieleza neno ghariza katika kitabu chake hiki ameeleza maneno matatu. Asema kuna neno laitwa at-tabia, kuna na neno la tumika laitwa al-ghariza, kuna na neno la tumika laitwa al-fitra. Haya ni maneno matatu na yana ukaribu sana wa kimaana maneno haya matatu katika lugha ya Kiarabu na katika misamiati ya kielimu, sio katika tafsiri tu za kilugha. Tunaposema tabia ya kitu au ghariza ya kitu au fitra ya kitu, zote zashirikiana kumaanisha sifa ya kimaumbile ya kile kitu au tabia ya kimaumbile iliyoko ndani ya maumbile yake ya kile kitu. Lakini neno tabia mara nyingi hutumika kwa zitu zisokuwa na ruhu. Zitu zisokuwa na ruhu utatumia neno tabia. Mfano jiwe, mfano moto. Utasemaje mfano Kiarabu? Utasema min tabi'ati nari an tuhriqa, katika sifa ya kimaumbile ya moto ni kuteketeza, ni kuchoma. Katika sifa ya kimaumbile ya mai mathalan ni ukinwa ya kutoa kiu. Katika sifa ya kimaumbile ya jiwe mathalan, likigonga mahala litafanya nini? Litapasua. Hizi huitwa tabiatul ashya.
Na mara nyingi utaona mifano itakayokutumika wakati tukitumia neno tabia, twatumia mfano jiwe, moto, mai, yani zitu ambazo kwamba hazina uhai wala hazina shuur, hazina shuur kutambua, zafanya kazi yake bila ya kutambua. Hiyo ndio tabia. Lakini tukipanda tukija kwenye wanyama, hakutumiwi tena sasa neno tabia katika sifa zao zenye msukumo wa kimaumbile, kama tabia ya kula, sifa ya kutaka kula, sifa ya kutaka kulala, sifa ya kutaka kunwa, sifa ya kutaka kutekeleza mathalan kitendo cha jinsia, endelea mpaka mwisho. Hapa zikifika hapa huitwa gharaiz, haziitwi tena tabia kimustalah, mara nyingi kutumiwa. Sasa utaona ghariza ni ile ile tabia, ile ile sifa na msukumo wa kimaumbile, lakini watumika wakati kukiwa msukumo ule watoka kwa kiumbe ambaye ana kitu kinachoitwa shuur, yani kuhisi. Moto unapochoma wewe wenyewe haujui kama huchoma, hauhisi kamwe. Lakini ng'ombe au punda anapokula ajua ahisi kwamba yeye ala, inayo nauun min ash-shu'ur, inayohisia. Hii ni huitwa ghariza. Na hii ni pia hutumika kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ana upande fulani ni mnyama. Ingawa gharaizi nimenena ni ya hayawanat, katika sifa za kihayawanat, yani sifa za kimwili, mahitaji ya kimwili, kula, kunwa, kulala na zitu hizi, utaziona hizi ni zitu mwanadamu ashirikiana na nani? Na hayawani. Hiyo ndio huitwa ghariza. Tatu, kuna kilma wanazuoni hukitumia na mpaka kwenye Qur'ani kimetumika, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, ambao wanazuoni wa tafsiri wakifasiri fitra hufasiri kwa maana ya khilqa au jibilla, maumbile au tabia ya kimaumbile. Lakini fitra katika misamiati hii ya kielimu za kifikra yamaanisha hivyo hivyo kama tabia na ghariza, yamaanisha sifa au tabia yenye msukumo wa kimaumbile kwa mtu kumpeleka katika jambo, kama vile ghariza ya ndaa ya kupeleka kutafuta chakula. Fitra pia. Lakini fitra yatumika wapi? Yatumika mahala penye shuur na penye idrak. Engeza sasa, nimewaambia tofauti ya tabia na ghariza. Tabia latumika kwenye zitu ambazo ni jamadati, yani hazina hayat wala shuur, kama jiwe, moto, mai, utasema tabia yake. Lakini ukija kwenye shuur, kwenye hayawanat, utatumia neno ghariza, na hata mwanadamu atangia kwa upande huu wa ghariza. Lakini tukipanda kwenye fitra, hayawani hana fitra, wala majiwe na nini hayana fitra. Fitra alionayo ni mwanadamu. Fitra ni nini? Ni huo huo msukumo wa kimaumbile au sifa ya kimaumbile inayokusukuma kwenda kufanya jambo, lakini nyuma yake kuna shuur kama ghariza, zaidi kuna na idrakun wa wai, kuna na ufahamu ambao ng'ombe hana. Hiyo ya pili, punda hana. Kivipi unaufahamu? Mwanzo tuzielewe fitra ni vipi. Ni kama tabia ya utafiti wanayoita hubbul istitlaa, tabia ya utafiti. Hizi ni katika fitra ya mwanadamu. Mwanadamu kimaumbile ana hisia inaompa msukumo kutaka kuyua mambo, kutaka kudasisi mambo, kutaka kutafuta mambo. Na wakati inapofanya kazi hisia hii ya fitra ya msukumo huu, huwa yafanya kazi ikibakiwa na akili. Ghariza huwa yafanya kazi kimwili tu na kimsukumo wa kimaumbile tu, huwa wafahamu anapofanya utafiti akajua hichi ni kipi, hiki ni kipi. Ng'ombe hawezi kufanya utafiti. Kwa hivyo moja katika fitra ya mwanadamu ni ile wanaoita hubbul istitla, kupenda kudasisi na kutafuta. Moja katika fitra ya mwanadamu ni ataabud, tabia ya kuabudu. Mwanadamu iko ndani ya maumbile yake, hata kama mitumi hawakuya, mwanadamu nafsi yake yamuitisha kuabudu. Naam, atakosa mwelekeo, awe hajui ni kipi akiabudu, Lakini mitumi hawakuya kuimeza tabia ya kuabudu kwa mwanadamu. Mitumi wamekuya kuilekeza tabia ya kuabudu, ni nani wa kuabudiwa na ni vipi aabudiwe. Fitra ya kwambia tutaka kuabudu, lakini haiidentify ni nani wa kuabudiwa, wala haitoi maelezo vipi hufanywa ibada, vipi waweza kuswalia asubuhi raka mbili. Hiyo inakupa msukumo tu kaabudu. Ndio utakuta wengine wakikosa la kufanya katika nini, ikiwaijia ile hisia aweza kufanya jambo lolote ambao pengine katika lugha halieleweki. Sasa hii kwa ufupi, na nawaomba mwende mkakisome hichi kitabu nilichowaambia chaitwa Alfitra cha Ayatullah Ash-Shahid Murtada Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayh. Ameyabaini kwa urefu mambo haya. Hii kwa wale walioniuliza neno ghariza ni nini, ni hivyo. Ingawa mwisho, kabla siarudi kwenye mada, nukta 10 tu. Ingawa wanazuoni katika utumiaji wa maneno haya matatu huenda wakawa wasijilazimishe kuyatumia hivi nilivyoyanena. Kivipi? Yani huenda mara nyingine wakatumia neno tabia mahala pa ghariza, au wakatumia neno ghariza mahala pa fitra, au wakatumia neno fitra mahala pa lingine. Na hii ni huitwa tasamuhun fil mustalahat, yani hawana mikazo katika kuyatumia. Lakini hii tofauti nilowapa ni maana tabia lataka litumike mahala pake, ghariza yataka itumike mahala pake, na fitra yataka itumike mahala pake. Nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa kadri nilofanya bidii nimeweza kuwafafanulia kiasi fulani ni nini maana ya neno ghariza. Kwa hivyo mwanadamu kimwili ana mahitaji, mahitaji haya yasukumwa na zitu zinazoitwa gharaiz, ambazo ni tabia za kimaumbile zenye mvuto wa kukupeleka wewe kukidhi mahitaji ya kimwili, yakiwemo ndani ni mahitaji ya tumbo na mahitaji ya tupu. Sasa tukaja kwenye ruhu. Mwanadamu pia ana kipande cha ruhu, na yana ndiyaelezea ya kiasi fulani mpaka tukafika kwamba kama vile mwili una chakula wataka upewe cha tumbo, una mai, una mahitaji kwa ufupi, hii ruhu ya mwanadamu pia ina mahitaji. Na ndiyo Mwenyezi Mungu katika Suratu Quraish akatuonesha mahitaji yote haya mawili alipotuambia liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, yale mazoea ya Makuresh, mazoea yao katika safari zao za kibiashara za kusi na kaskazi, wakenda Yaman sijui na Sham ama wapi na wapi. La, lengo ni nini? Watafuta riziki. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia faliyabudu rabba hadha albayt, basi na wamwabudu bwana wa nyumba hii, yani Alkaaba. Kwa nini wamwabudu? Kwa sababu yeye ndiyo mwenye kuwakifu na kuwapa mahitaji yao ya kimwili na mahitaji yao ya kiroho. Akitoa mfano katika mahitaji ya kimwili kwa chakula, kama mfano sio peke yake, mahitaji ni mengi, lakini hii ndio abraz. Kitu cha kwanza ni chakula kabla ya zingine. Nguvu, nguo haifalii kitu kama hakuna chakula. Kinyume na ile mifano yetu mara nyingine tunenayo, mtu haulizwi aliyecho, huulizwa aveecho. Yani watu kwanza huangalia nguo, hawaangalii ulichokula. Hii ni mifano yataka ipigwe msasa, kwa sababu nguo ni madhhar, chakula ndio batini yako kwa maana pana zaidi. Na hii ni mifano ya tukua leo kwamba watu wapima watu kwa nde yao, hawapimi watu kwa ndani yao, na ndio tukakosa zipimo kuyua kutanguliza wafaao kutangulizwa na kuwaweka nyuma wafaao kuwekwa nyuma. Kwa hivyo mfano wa kwanza katika mahitaji ya kimwili ambao Mwenyezi Mungu ameupiga katika Suratu Quraish, ametukua abrazu misdaq. Masadiki ni nyingi, yani mahitaji ni mingi, lakini ameyatukua yale aula ya kwanza, akatwambia at'amahum min ju'in, kwanza akawapa chakula kupitia hizo biashara na nini. Pili, akatuelezea mahitaji ya nini ya kiruhu sasa. Na ruhu nayo ina mahitaji mingi, lakini abrazu misdaqin pia Katika mahitaji ya ambayo yana priority au la ya mbee ya ruhu, kitu cha kwanza ni al-amnu min al-khawf, amani. Mengine yote yatafuatia baada ya hapo. Au kwa lugha zingine al-istiqraru nafsi, utulivu wa kinafsi. Au kwa lugha nyingine al-itminan. Hichi ndio kitu kikubwa cha ruhu kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu akaja akatuonesha, napenda muitukue hii Suratul Ilafi muichambue vizuri. Mimi nawapa funguo tu kidogo, naweza kwenda ukaketi nayo hata kama ni kwa Kiswahili ukaitumia akili ukafikiri na ukayapanua haya. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nyinyi muna mwili na mwili una mahitaji, na moja katika mahitaji ya mwili ni chakula. Mungu amewapa at'amahum min juu. Nyinyi muna na ruhu, na ruhu ina mahitaji, na moja katika mahitaji ya ruhu ni nini? Ni al-istiqrar, utulivu wa kinafsi, al-amn. Mungu amewapa. Wa amanahum min khawf, akawapa. Aha, Mungu huweta kwa parcel hutupa chakula kimeteremka kwa parcel, hakiteremki kwa parcel. Kama vile mahitaji yetu ya kimwili yataka juhudi zifanyike ili kuyaendea kuyatafuta, na Mungu atutilie taufiki tuyapate, na mahitaji yetu ya kiruhu pia yataka juhudi. Juhudi za kutafuta mahitaji yetu ya kimwili ambayo Mwenyezi Mungu ameyafupisha kwa at'amahum min ju'in, ni liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-saif. Nafikiri mupo na mimi vizuri sana namna ya kuichambua hii sura. Nyinyi Makureshi wa Maka, Mwenyezi Mungu amewaneemesha kuwapa mahitaji yenu ya kimwili. Vipi mwayapata mahitaji yenu? Kupitia biashara mnazozifanya. Vipi biashara? Mara leo mwenda shitai upande hunu kusi, kesho mwenda huku, mwafanya business, mwafanya biashara. Taufiki ya Mungu katika biashara ni nini? Amewasahilishia mambo haya, ikawa Maka ni mahala patukuzwa, watu hupakusudia na watu kwa sababu ya hii nyumba iliyoko hapa. Mungu alitunda hii nyumba na kwa dua ya Nabii Allah Ibrahim akaiweka hapa. Kwa hivyo nyinyi munapopata, tuje kwetu sasa mathalan nyinyi katika neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amewapa, hunu mui ulipokuwa ni mzuri kiasi hiki mpaka watu wa mbali wa UNESCO wakaupenda na mpaka wakauweka katika orodha ya ile miji ya kale, na wakawa watu kutoka kila pembe ya ulimwengu wapanga masafari kukusudia kuutembelea mui huu na kukusudia kuwatembelea watu wa mui huu. Hiki kilikuwa ni kitega uchumi kilichoneemeshwa na Mwenyezi Mungu ambacho mulikuwa mwatakikana nyinyi mkione jinsi mtakavyokukitumia, kwa sababu kukianza haraka ya usafiri na kuingia watu, hii ni automatic yaleta haraka ya iktisadi ya kiuchumi. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ndio aloutia hunu moyo kwenye hunu mui kwenye nyoyo za watu. Lakini sasa na nyinyi muna bidii, hii nafasi muilinde, msiuharibu hunu mui, hunu utamaduni ulowatangaza nyinyi mukapendwa, muulinde, msiuharibu. Hii architecture, huu ujenzi, hii culture nini, muilinde, msiharibu, ili mupate kubakisha haraka ya uchumi wenu. Hayo tukiwa tumetoka Maka, tunataka kuifasiri Liilafi Quraishi kwenye mii yetu. Turudi kule. Kwa hivyo ndia ya kupata mahitaji ya kukifu mwili, mahitaji ya kimwili ni rihlatu shitai wasaif. Aha. Na vipi tutapata Mungu mahitaji ya al-amnu min al-khawf? Sasa mahitaji ya kiruhu haya, mahitaji ya kiruhu hayataki kwenda dukani kuyanunua, hayataki kwenda kufanya biashara, utayapata nini? Falyabudu rabb hadha albayt, ibadatullah. Na ndio ile yana niliyoambia kwamba hii ruhu ni kama software ambayo imeingizwa ndani ya mwili wako, na wewe pengine ukaongeza zitu ukaziita application kila aina ukatia, lakini itabaki ikitokuwa imeunganishwa na masdari ya network yake, haifanyi kazi. Na ibada moja katika lengo kubwa la ibada ni ittisalul abdi bimabudi, ni kuweka mawasiliano baina ya mja na Mola wake anayemwabudu. Isikatike hii ittisal. Na kila hii ittisal ikiwa na nguvu, kwa lugha za kieo ndio network inakuwa na nguvu, ndio ruhu yalishwa kisawasawa. Na kila ruhu ikilishwa itakuwa ni ruhun qawiya, itakuwa ni ruhu yenye nguvu, ina vitamini za kisawasawa. Kama vile mwili mkiulisha chakula na mkautagulia zakula zizuri zizuri za kuulisha zenye vitamin A sijui na B na D na C, ikabalance hizo, utapata kiwiliwili kile ni kiwiliwili kawia. Na ruhu pia huenda ikawa dhaifu ikikosa chakula, na huenda ikawa kawi ikipata chakula. Chakula chake ni kipi? Abrazu unwan, nisingie kutaja mambo mingi ya mamia katika zakula za kiruhu, sio mada yangu, na inshallah tukija tukipata nafasi siku moja pia Mungu akituafikia, kama mtayaona maudhui kama sampuli hizi mtakuwa hamuyaoni ni magumu, mapenda ama tutatoka. Kuna tuizungumze ibada vipi inavochangia katika kujenga utu wa mtu. Na pia huyu mwanachuoni nilowataia sasa yao Ayatullahi Shahid Mutahari ana kitabu pia mwaweza kukitafuta mukakisoma, akiita Ruhul Ibada, akiita Ruhul Ibada, ruhu, uhai wa ibada. Yani vipi ibada inaipa uhai ruhu yako. Kisha amekuja kitabu karibu kurasa 300 zaidi, amekuja kuzifuata ibadati zote hizi alotuetea Mwenyezi Mungu tuzifanye, tangu sala, saumu, sijui nini, na namna zilivyo na dauri katika kuipa ruhu yako chakula na katika kuifanya ruhu yako ina nguvu, kabla ya kuzingatia pepo na moto. Tatizo letu kubwa, ndugu zangu Waislamu, ikiwa mimi ni mmoja wenu, tumefocus sana katika kufanya hizi ibada na masala ya pepo na moto. Na hili ni jambo zuri, msinifahamu makosa, bali ndio ghayatu kulli muslimi, ni kesho aende peponi asiingie motoni. Lakini hii haifai kutunyima kuona utendakazi wa hizi ibada, mbali na kwamba ni chombo cha kutusafirisha kutupeka peponi, la, pia ni chombo cha kututayarisha katika maisha yetu hapa duniani kiruhu. Hapa ndipo mahala ambapo tumepafumbia ito, na ndio utaona impact ya sala zetu ama ya ibada zetu katika maisha yetu ya kawaida ni ndogo sana kuliko kwa maisha yetu ya akhira. Kwa nini? Kwa sababu sote wakati tukiswali, wakati tukifunga, na hii yategemea na taujihati tangu majumbani mpaka mimbarini, saa zote tunaambia watu swali uingie peponi, usijepe utaingia motoni. Hii ni uslubu wa indhar, lakini pia tuna haja kuambia watu swali, swala ikujenge ubinadamu wako. Ni kama ile makosa tunayoyafanya kwenye education, soma upate kazi. La, sikusoma upate kazi. Soma uwe na elimu, kwa sababu elimu ni kitu hutafutwa kwa ajili yake, sio kwa ajili ya kitu kingine. Mengine hutafutwa kwa ajili ya mengine, lakini alilmu bidhatihi ni hadaf. Ilmu yenyewe ni lengo kabla ya kuwa ni wasila wa kupatia kitu kingine. Sasa wakati tunapomeza katika jana zetu fikra za kwamba soma upasi, soma upate kazi, soma uende mbele, leo hawaithamini ile elimu na hawaiangalii ile elimu isipokuwa ni kwa kadri ya kuwa ni chombo cha kuwavukisha. Wakisha kuvuka hawahitaji tena elimu ile. Na vile vile tumekosea kiasi fulani wakati tunapowaedhea watu kuhusu hizi ibada, kuwaelekeza sana kwamba swali utaingia peponi, swali usiwate kuswali ukaingia motoni, funga utakwenda peponi. Narudia ndugu zangu, msinifahamu makosa wala maneno yangu yasipotoshwe. Sijakataa kwamba swala ni chombo cha kupeka watu peponi, sijakataa kwamba pepo ni lengo kubwa Taka, lakini pia tunataka tufahamu ibada yenyewe kabla haiyawa ni chombo ya kutupeka sisi peponi ama kututoa sisi motoni, yenyewe ina kazi ya tupa matunda yake hata kama hakuna pepo na moto. Na ndio utakuta kuna watu wasema wale walofika madariji za hali ya juu tena baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akatwambia, jamanini, yeye kumekatwa shauri, hakuna tena pepo wala moto. Sijui mbona mimi ndugu zangu, kumekatwa shauri mbinguni. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameamua na amenituma kuja kuambia binadamu Waislamu hakuna tena pepo wala moto. Maisha ni haya ya hapa hapa duniani, mutaishi mkimaliza. Wangapi wataendelea kuswali? Wangapi wataendelea kutoa sadaka? Wangapi wataendelea kufanya mambo mema? Kila mmoja atajijibu kwa nafsi yake ile, bali insanu ala nafsihi basira. Lakini tumsikize Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, ule ambaye alikuwa akiingia kwenye ibada hulewa, si kulewa kwa ulevi wa tembo, hulewa akatukuliwa na ile raha na ladha ya ibada, kama alivyokuwa mwalimu wake na mtumi wake na mlezi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wakati ulipokuwa ukikurubia kuingia wakati wa sala, akimkhutubu Bilal kipendi chake, akimwambia ya Bilal arihna arihna, yani hungojea, zimechelewa. Kama wewe sasa yao pale ungoja hapo kufungua madhini, tukulia namna hii, na pengine umefanya kazi za dharubu siku ile, saumu imekubana kisawa sawa, hala itasawar pale umebaki saa 12 na dakika 5, utaona saa zote bado dakika ngapi? 2, bado dakika ngapi? 3, bado dakika ngapi? 4. Una ile hamu ya ile ladha ya mai utakayokunwa, ya ile ladha ya tende utakayokuila. Hala we tasawar baada umefunga masaa 13 14, ule wakati wa kutia riziki kwenye mdomo wako inapokuwa ladhidha riziki kama ile, ukionacho ukipenda wakati ule, na pengine ikiadia ukashindwa kuzila zote. Vile ndivyo ilivyokuwa hisia ya Mtume ilipokuwa ikikurubia wakati wa swala. Alikuwa una hamu, bado haingii, bado dakika 5, bado dakika 20, akimwambia Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha Bilali, adhini, yani tupate kuingia katika raha. Wa hakadha alivyokuwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib akinena, akimwambia Mwenyezi Mungu, ilahi ma abadtuka khawfan min narika wala tama'an fi jannatika walakinni wajadtuka ahlan lilibada fa'abadtuka. Amwambia, ee Mola wangu, mimi sikukuabudu wewe kwa ajili ya kuogopa moto wako, wala sikukuabudu wewe kwa ajili ya tamaa ya pepo yako, bali mimi nimekupata wewe wastahiki kuabudiwa nikakuabudu. Iweko pepo usiweko pepo, uweko moto usiweko moto, mimi nitaendelea kuubada, kwa sababu al-ibadatu ta'amu ruh. Ndugu zangu, ibada ni chakula cha ruhu. Al-ibadatu ni quwwatun liruh, ibada ndiyo kuwa ya ruhu, nguvu ya ruhu. Al-ibadatu ma'un liruh, ibada ndiyo mai unaoipatia ruhu yako. Na ibada zote hizi zafupishwa na unwani moja tu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, udhkuruni adhkurkum, dhikrullah. Na ndio utaiona alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulubu fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Naam, dhikrullah. Ibada zote zarudi kwenye unwani hii moja tu. Ma hiya sala? Dhikrullah. Wa aqimi salata lidhikri. Mwenyezi Mungu akwambia aqimi salata lidhikri, simamisha swala. Kwa nini nisimamishe swala? Ile upate dhikrullah. Asiyamu dhikrullah, alhajju dhikrullah, kila kitu ni dhikrullah. Na dhikrullah ndiyo kila kitu kwa ruhu.
Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Qulubu hapa kwa maana ya arwah. Niwaambia ili neno qalbu lina matumizi mengi katika Qur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum, ile al-amnu min al-khawf, ile ndio inena wa amanahum min khawf. Wataipataje? Falyabudu rabb hadha albayt. Kwa nini ibada iwe italeta amni? Kwa sababu ni dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulubu fa'lam annahu. Na mtu anaingia kwenye dhikrullah lazima ataingia kwenye quwwatu ruh, hakuna kitu kitamtisha. Ndio ile aya nyingine katika Alu Imran, Mwenyezi Mungu atuelezea wale walojaa dhikrullah wakija kutishwa, kutiwa khaufu, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah. Hiyo ndio dhikrullah. Hakuna mtu atatutisha, hakuna kitu kitatutisha, hakuna kubabaika, kwa sababu kullu shay'in min Allah wa kullu shay'in bi'ainillah wa kullu shay'in tahta qudratillah. Kila kitu chatoka kwa Mungu na kila kitu chapitika mbele ya mato ya Mwenyezi Mungu. Mato kwa maana yani uyuzi wake, na kila kitu chafanyika chini ya uwezo wake. Qudratul iman inatufanya hivyo, dhikrullah inatufanya hivyo. Na ndio aya nyingine ikatwambia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yani badilisha maisha yako yote yawe ni dhikrullah. Sio wakati wa swala tu dakika 5, sio wakati wa saumu tu mwezi mmoja Ramadhani, miezi 11 ukatoka kwenye dhikrullah. La, sio msikitini tu peke yake, nde ukawa uko free. Ubadilisha maisha yako yote yawe msikiti. Yawe msikiti si maana ya msikiti wa kuta nne. Yawe msikiti kama vile unavyoingia msikitini, unavyokuwa na adabu, unavyokuwa na mipango, unavyokuwa na nidhamu. Badilisha maisha yako yote yawe na adabu, yawe na mipango, yawe na nidhamu, yawe na ruhu ya kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah. Mlete Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, ubadilishe moyo wako uwe ni kibla cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa zote Mwenyezi Mungu uko ndani, yeye na sifa zake za kuhudhuria, wapitisha kwa mbele ya akili yako mara kwa mara ukinena, mimi ninayemwamini, mimi ninayemwabudu, mimi ninayemkubali ni nani? Ni Allah. Ni nini maana ya Allah? Maana ya Allah ni adhatul muqaddasatu almustajmi'a likulli sifati alkamaliya walmunazzaha an kulli sifati salbiya. Maana ya neno Allah ni dhati yake takatifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iliyokusanya kila sifa takatifu na iliyosafishika na kila sifa ya upungufu. Hiyo ndo maana ya neno Allah. Kwa hivyo wakati ukimhudhurisha Mwenyezi Mungu, ukamhudhurisha ndani ya nafsi yako Allah, sio umhudhurishe dhati yake peke yake, bali hudhurisha sifati zake. Hudhurisha kwamba huwa Allah, huwa al-Qadir, huwa al-Qahir, huwa al-Jabbar, huwa al-Karim, huwa al-Rahim, huwa al-Rahman, huwa al-Salam, huwa al-Qahhar. Endelea sasa asmaullahi al-Husna, na kila sifa ya kupa wewe janibu min janibil quwa. Huwezi kudhoofika. Ni dozi ya kuongeza wewe nguvu. Wakati unapopatikana na mtihani, ukamhudhuri, ukaleta dhikrullah, ukamhudhurisha Mwenyezi Mungu kwamba yeye Al-Hakim ndio anaopanga mambo na haweki kitu isipokuwa mahala pake. Kwa hivyo hili alonipa mimi nastahiki na kuna lengo nataka kufanyiwa, hutokuwa na kibabaiko. Wakati ukipata cheo, wakati ukipata senti, dhikrullah, mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba yeye huwa al-mu'ti wa huwa al-akhir. Yeye ndo anayepeana na yeye ndiye anayetukua. Yuhyi wa yumitu wa yumitu wa yuhyi, yeye ndio hutoa maisha. Kwa hivyo leo aweza kuwa amenipa, kesho akanipokonya. Lan tatakabbar, hutoingia katika kibri. Wa hakadha kullu sifa waileta wakati unapokuwa katika hali inayolingana na sifa ile. Sasa ikiwa huwezi kupata Taswira wewe pengine una ufahamu mdogo, Mwenyezi Mungu akwambia pia si muhimu. Qul ud'u Allaha au ud'u Arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Sasa muamkue ya Allah, muamkue ya Rahman, muamkue lile ina lote katika asmaullahi alhusna, atakuitika. Hadhihi hiya alibada allati tani dhikrullah, na ndio ilotufanya tukawa sisi tutakuwa na amni min alkhawf, at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kiungo cha tatu ndugu zangu, nataraji nimefafanua vya kutosha mahitaji ya mwili, mahitaji ya kiruhu, na ni lazima zibalance zitu hizi ziwili. Ukiulisha mwili peke yake ukaipuza ruhu utaingia matatizoni, na ukiilisha ruhu peke yake ukaupuuza mwili utaingia matatizoni. Na kuna na kiungo cha tatu ndio twakiita al-aqlu, akili. Na hii ni ndio nayo ina mahitaji yake. Kama vile mwili una mahitaji yake, sitaongea kueleza akili, nishaieleza nyuma. Kama vile mwili una mahitaji yake, nimewaeleza ni yapi. Ruhu una mahitaji yake, nimewaeleza ni yapi. Na akili ina mahitaji yake, ina chakula chake. Na ndio huyu mwanachuoni atuambia, niwasomee ibara yake. Asema wa huwa al-unsuru thalith, akili ndiyo kiungo cha tatu, alladhi yustakmalu bihi albinau linsani ba'da aljasadi waruh, ambayo hukamilika jengo la mwanadamu baada ya jasadi, mwili na ruhu, akili huwa ikatimiza. Sasa ndio ukawa umekamilika ubinadamu. Kwanza hiyo. Pili asema wa kama daa alquran, kama vile Qurani ilivyotulingania ila ishbai hajatayil batni wal farji, ilivyotuambia tuitike mwito wa tumbo na tupu, yani tuzipe mahitaji yake kwa mipango ya Kiislamu kule nyuma, na nimewaelezea bitamattu'i bitayibati alhayati min taamin wa sharabin wa zawajin wa zina, tujifurahishe na zizuri zilioko katika maisha, katika chakula, katika zinywaji, kuoa, urembo, zina, zuina lakum. Vile vile akatwambia kadhalika daana, hivyo hivyo Uislamu umetutaka sisi biishba'i ruh, pia tuishibishe ruhu, tuipe chakula, sio tuushibishe mwili tu. Vipi? Asema bigharsil imani billah, tumeze imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, kingine wa ihyai arwahina, tuzihuishe ruhu zetu. Kivipi? Bithiqati billah wa bidin wa binafsi, kumwamini Mwenyezi Mungu na kujiamini na kuamini dini tulionayo na kushikilia hizi zitu ambazo sisi zimekuja kutujenga ruhu, hata kama wenzetu hawazifahamu na waweza kuona hawaelewi sisi twafanya nini, hayawahusu. Sisi twaelewa tunachokifanya kwa sababu twazijua zatoka kwa nani. Tatu asema kadhalika, basi vivyo vivyo au hivyo hivyo, yani kama ulivyoambiwa lipe tumbo lako, ipe tupu yako, kama ulivyoambiwa ilishe ruhu yako kwa ibada na imani na dhikrullah, hivyo hivyo waambiwa ilishe akili yako. Ishba'ul aqli. Aha, akili hulishwa nini? Taka chakula cha akili sasa, si dhikrullah. Dhikrullah ya ruhu, si ibada. Ibada ni za ruhu. Ibadati zote ni baramij ruhia za kumjenga mwanadamu kiruhu. Za kula hizi za nde zote ni program za kujenga mwili. Kaifa nushbi'u al-aqla, hapa ndipo nipatakapo tuje kujibu jawabu letu la kimsingi, limadha nahtaju ila tafkir, kwa nini twahitaji kufikiri? Chanzo chetu cha kuhitaji kufikiri, shekhe anatumalizia atwambia, kadhalika daana, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu ametutaka sisi, ila ametuita sisi ila ishba'il aqli, tuishibishe akili. Kwa nini? Bil ilmi wal ma'rifa wal ibda'i wal ikhtira'i wan nadhari wat ta'ammuli wa i'mali al-aqli. Sikizani hayo maneno hayo na yafasiri moja kwa moja. Vipi utaishubisha? Kwanza kwa maarifa na elimu. Chakula cha akili iweze kufanya kazi, ipe maarifa.
Sasa rudi ndugu yangu juzi, kama mambo uliyoona magumu kule juzi, sasa uje kuyafasiri leo. Wakati tulipokuwa twazungumza kufikiri ni nini, nikanena kwamba kufikiri ni wakati akili inapotaharak kutoka kwenye yale anayoyajua kwenda katika asilolijua, kama makumbuka. Na nikawaambia kwamba kila mtu ikiwa store yake ya maarifa imejaa zaidi maalumati na information, huwa na nguvu zaidi katika kufikiri. Na kila mtu akiwa store ya akili yake iko hububu, yani kidogo ama empty, huyu atakuwa dhaifu, atakuwa weak kabisa katika kufikiri. Sasa chombo cha kwanza cha kuiweza kuifanya akili iwe na nguvu kufikiri, kwanza ijaze store yako ya maarifa. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu kabla ya kuwaambia Waislamu fikirini, nitarudi hapa mbele. Kabla ya kuwaambia Waislamu, aya ya kwanza haikuya kuwaambia Waislamu swalini, fungani, pia haikuya kuwaambia fikirini. Hawawezi kufikiri wakiwa empty. Ndio mwanzo aya ya kwanza ilikuja ikawaambia iqra, soma. Ma maana iqra? Yani at'im aqlaka, ashbi' aqlaka. Kwanza tia maalumati kwenye store yako, tia rasidi kwenye akaunti yako, weka maalumati. Sasa ukishakupata 20%, 30%, invest sasa 30% kupitia kufikiri, uzalishe tena 10%, uiadi iwe 40. Hiyo ndio business ya akili. Lakini huwezi kuanza kufikiri ndugu yangu ikiwa huna akili, ikiwa huna maalumati, huna information. Na ndio hapa sisi tunatakikana Waislamu tuwe ni umma wa kusoma. Kwa nini twasoma? Kila tukijaza information katika akili zetu, ndio twaifanya akili yetu iwe faster zaidi, iwe na nguvu zaidi wa kuweza kufikiri. Na hapa ndipo mahala tunapoumizwa. Sasa huyu atuambia chakula cha kwanza cha akili ni al-ilmu wal ma'rifa, kisha al-ikhtirau, al-ibda'u ubunifu, wal-ikhtirau uvumbuzi. Kisha ukishakupata maarifa na elimu na ubunifu na uvumbuzi, sasa mwenye engeza chakula kingine, wadaana ila nadhari afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat qul indhuru madha fi samawati wal ard sanurihim ayatina fil afaqi wa anfusihim. Zote hizo za kwambia an-nadhar, kutizama, kutamali, kupekua, kufikiri, wa taamuli wa i'malul aql. Yani neno i'malul aqli kwa lugha zingine yani at-tafkir wa tariqatul muthla, na ndia bora ya kufikiri. Kufikiri ziko nyingi, kama kule mahitaji ya tumbo ni mengi, nimewambia Mungu akatagua chakula. Mahitaji ya ruhu ni mingi, Mungu akatupa mfano moya, na mahitaji ya akili ni mingi sana tunaohitaji kuyafikiria. Lipi la aulawia ya kufikiri? Arruya alkauniya. Anza kwenye arruya alkaunia. Utaniuliza nini ruya kaunia, shekhana? Darasa zangu za nyuma zilisimama kwa urefu sana kueleza, na ndio nikawa na wanasihi zitungeni hizi darasa, zitakuja kufasiriana. Niliwaambia mwanadamu kitu cha kwanza katika majibu anayoyahitaji kwa fikra yake ni maswali matatu. Mimi natoka wapi? Mimi nendao wapi? Mimi hapa nilipo nafanya nini? Majibu ya hayo maswali matatu ndio yanakupa kitu huitwa ru'ya kaunia, yanakupa wewe mtazamo wa kiulimwengu vile ulivyo, ambao utaweza kujua Mungu wako, utaweza kujua wendapo siku ya Kiyama, utaweza kujua lengo lako ulipo wafanya nini hapo. Na huo ndio ufupisho wa dini. Hiyo ndio chakula cha kwanza cha akili chataka kipewe, na ndio Mwenyezi Mungu atuambia wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wale wanaotumia fikra zao kufikiri katika mbingu na ardhi, fikra zile zikawapeleka kwenye ru'ya kaunia, wakaamini kwamba kuna alotuumba, khalaqta hadha, na alotuumba ametuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa Tuko hapa kumwabudu, kulisha ruhu yetu ili tukamilike, twende faqina adhaban nar, siku ya kiyama utuepushe na adhabu ya moto, ututie peponi. Hii aya ndio imekufupishia abrazu misdaqin litafkir, arqa atafkir, tafkiri ya hali ya juu. Kwanza kabla hatujaanza kutumia fikra kuunda gari wala kuunda dawa wala teknolojia, kwanza twataka tuipe ruya. Kwa nini? Kwa sababu fikra, na namaliza hapa leo mada yangu, fikra ikikosa mwelekeo ni kama gari lilokosa taa. Ruya yaipa akili sasa mwelekeo, na haya nitakuja kuyafafanua inshallah katika mada itakayokufuata na maneno ya Ayatullah Sheikh Jafar Subhani, wakati anapotuonesha tofauti ya mtu mwenye ruya hii ya kimungu anavyoweza kuwa na msukumo wa utafiti katika ulimwengu na mwenye ruya ya kimada anavyokuwa dhaifu ya katika utafiti wa kilimwengu. Hapa ndipo tutakuja tumepata jibu letu natumai. Kwa nini twahitaji kufikiri? Nafupisha. Kwa nini twahitaji kufikiri? Kwa sababu mwanadamu ana sehemu tatu, na katika sehemu zote tatu kila sehemu ina mahitaji ya kidharura, huwezi kuyapuza. Ukiyapuza waiangusha sehemu hiyo. Mwili una mahitaji yake, tumbo na tubu, na Mungu amekwambia upe, naenda ni mbio, fanya kazi. Wewe uenda mbio kutoka asubuhi mpaka usiku, ulitafutia tumbo tu. Ukitaka kufikiri dakika 10 unena ustadhi umetuchokesha. Wewe masaa 18 uzengea kuliaza tumbo, akili umeitengea masaa mangapi? Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia mkimaliza kutafutia mwili wenu, ruhu yenu pia ini nendani mkaingie msikitini muswali, nendani kwenye ibada, iunganisheni ruhu na ule aloiumba, wanafakhtu, na masdari ya network yake ipate nguvu ruhu ile. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Tatu, akili. Na hamuwezi kuipa chakula akili yenu mpaka mwanzo muipe maarifa na elimu, yawe ni msingi wa kuweza kufikiri. Idhan atafkiru, kufikiri ni haja ya kiakili ambayo yakamilisha ubinadamu wa mwanadamu, ule mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu alituambia walaqad karramna bani adama. Alitukuzwa mwanadamu katika bara na bahari, akawekwa juu na akafadhilishwa. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia warazaknahum minat tayyibati, tukamruzuku zizuri zizuri za mwili, za ruhu, za akili. Wafadhalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdila. Dhaka al-insan alladhi lahu jismun salim wa ruhun salima wa aqlun salim. Na zitu zote hizi tatu zikipewa sawa sawa, zikiwa salim, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.